Refresh.
Sawa bana, moja kati ya career ambayo inakuwa kwa kasi sana nchini Tanzania, hapa nazungumzia dancers bana, siku hizi wamekuwa yani dancing, sawa, dancing inakuwa kwa ukubwa sana, na this time around bana, tukaamua bora tuwatembelee ndugu zetu Jokers Family kwa sababu wanafanya poa sana, na kama haitoshi bana, kumekuwa yes, mi napenda the way walivyokuwa wanafanya kundi lao wamefanya lionekane tofauti, the way wanavyo dance, the location and everything.
Dancing. Family, yeah. Wakiongozwa na Montana Momo. Kabisa.
Na uzuri ni kwamba ndani yake humu ndani kuna madancers ambao wameshafanya kazi na Jux, Billnass na wengine wakali kwenye game.
Whozu, yeah.
Yes.
Of course, speaking of Jokers Family, mimi nimependa utofauti wao, si umenielewa?
Okay.
Unajua bwana, kuna dancers wameshazoea kwenda ku maybe wanafanya challenges, wanafanya kwenye maeneo fulani hivi like supermarkets, yani maeneo fulani mazuri mazuri, si umenielewa?
Yes.
Lakini hawa wamekuja na kitu cha tofauti. Mkijaribu kuangalia ile location yao ambayo wanafanya sasa hivi ile ni kama ka vijumba fulani hivi, yani kijiji sio kijiji, kamtaa sio kamtaa, yani kajumba fulani hivi ka uswahilini.
Vijumba. Yes.
So I like the idea kutoka kwa Jokers Family ambao wanaongozwa na ndugu yetu Montana Momo.
Yes.
Walifikiria nini, waliwaza nini, waka came up na hiyo idea ya kutafuta hiyo location ya kijumba fulani hivi kama kijijini, yani
Nyama.
ukitazama it feels good.
Sawa sana.
Yeah.
Kwa upande wangu niseme magereza ni eneo ambalo sisi tulipata ruhusa ya kufanyia mazoezi. Achana na hapa kuna bwalo kuu hapo lipo. Kwa hiyo hapo kwenye bwalo huwa mara nyingi tunafanya mazoezi. Hii seti hapo unayoiona sio seti. Hii ni hapa ni nyumba za watu. Sawa? Hizi nyumba za askari lakini wanaishi raia na nyingi wapo maaskari. Kwa hiyo nyumba tunazozitumia ni moja nyumba za mmoja wetu katika kundi ambaye ni director wetu, ambapo yeye ndo anaishi hapa ni kwao. Kwa hiyo siku baada ya siku ilivyozidi kwenda tunafanya mazoezi, siku moja nikaja tu nikakaa nikawaza, hivi kwa nini watu wengine sio wanaingilia huku, wengine wanatokea huku? Tukajaribu na tulikuwa wachache, tulikuwa nahisi wanne tu. Mara ya kwanza tulikuwa wanne, lakini baadaye nikaona watu wamekipokea kwa uzuri, wasanii wakaniambia dai idea yako kali sana. Kwa hiyo tangia hapo nikawa tunaambia ndugu zangu kuna hiki, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi. Tunakesha sasa tunaangalia kitu tunajifunza, sio kufanya tu, no. Tunaangalia kwa waliotutangulia pia.
So, mpaka idea hii inakuja kwamba tuna sehemu special ya kurekodi content zetu. Ni kuchoka kufanyia barabarani ama ilikuwaje?
Hapana, sio kuchoka kufanya barabarani, lakini mostly kuna muda unaweza ukawa unataka kwenda kufanya kitu chako umekipangia idea nzuri, lakini unakuta katika hilo eneo ambalo umefika ni eneo la wazi, lakini utambua huruhusiwi. Na ushatumia gharama, ushatumia nini, unaweza kumwambia kabisa naweza hata nikataka kuwalipa hata kwa 50,000. Sio tu kushoot, no, waga unalipa location sometimes. Ukiangalia ni kitu cha dakika moja au sekunde ngapi ngapi, mtu anakuambia 50,000, unaona da, sio kweli. Bora utafute sehemu ambayo kivyo vyote utailazimishia tu itakuwa vile ambavyo unataka kuwa, ukishaamini tu.
Sawa, they are doing good and ni creative na tunapenda wanachokifanya, lakini mwisho wa siku lazima tupate maokoto katika chochote kile ambacho tunakifanya.
Kabisa.
Mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba tuna earn money na maisha mengine yanaendelea.
Kabisa.
Vipi kwa upande wao, wanapiga maokoto?
Yes, na kuna upande wanasema wazungu wanakuambia if it doesn't make money, it doesn't make sense, kwa sababu at the end of the day unatumia nguvu yako, energy, your creativity, alafu kama haingizi hela inakuwa sio kizuri.
It's nothing.
Lakini uzuri ni kwamba tuko nao hapa, na uzuri wameweza kutuambia kwamba this time around hata wasanii na wenyewe ambao wanawapa ngoma kuna namna maokoto wanayazingatia, yani imekuwa dancing imekuwa ya thamani zaidi. Sitaki kuongea sana tu tukaangalie.
Unajua shida ni kwamba wanategemea katika sisi lakini hawaamini katika sisi.
Kivipi?
Unaweza wewe ukatengeneza kitu ambacho ni kizuri, akakiona asikipende, ila kile kile kitu akakifanya mtu ambaye yuko tofauti na wewe katika nchi tofauti, akamwona yule anafanya vizuri zaidi, si unanielewa? Alafu baadaye yule akatangazwa kuwa ndo alofanya kile kitu, wakati hali kuna mtu ambaye alifanya. Kwa hiyo kwa taswira hiyo tu, actually wewe kama msanii, kama dancer, siwezi kuipokea vizuri. Kwa next time utakapokuja hata na mimi pia sitokupokea.
Unataka kuniambia kwamba kuna time natengeneza style za nyimbo, alafu akitokea dancer wa nje kaifanya ikienda mbali zaidi, inaonekana nyinyi hamna thamani tena.
Inakuwaga hivyo most of the time, inakuwaga hivyo. Hata hapa Tanzania, sio hata nje, hata hapa hapa. Unaweza kutengeneza kitu na msanii ukakesha naye siku 4, siku 5, siku 6 location, anawaona kabisa, lakini the end of the day anakuja anamwandika this is, kuna mtu atammention, kuna watu kundi lake ataliona. That is it. Lakini na sisi uzuri wetu hatunaga zile sijui nini, no, sisi hatunaga wa mambo.
Sisi vitu vipo, tutaendelea kufanya. If kama kuna siku ambayo tutaonekana ni sisi tumefanya, it's okay. Kama haitaonekana pia it's fine. Kila jambo na wakati wake. Alafu kuna Mungu na bidii. Mimi hapa nilianza peke yangu kucheza bila mtu yoyote. Nishakuwa na makundi 7. Mimi ndo dansa wa kwanza Tanzania naweza nikasema na kundi langu sio hili, lingine kufikisha views milioni 28 YouTube katika video Jerusalem. Lakini haikuwahi kuongelewa.
Unatuambia leo sasa.
28 milioni, hata sasa hizi ukiangalia hapo utaiona.
Jerusalem ni ile nyimbo ya South Africa.
Yes. 28 milioni hakuna tulichopata, lakini tulifanya kwa mapenzi kutokana tunaamini kabisa kivyo vyote hatuwezi kumfikia, lakini tulipenda kile kitu chake. Kwa hiyo tumeona kusupport, lakini sio mbaya. Kwa hiyo kama tuliweza 28 tukaiacha kwa mtu tu kitu kidogo kwamba eti fanyeni afu DC sijui na wewe chukua tu. Sisi tutaenda tena kambini kama hapa unapoona hapa ndio vitu vyote vinatoka hapa. Dr. Nchekioma iliitia hapa hapa.
Sawa. Mchaga, kazi yote bana haikosagi changamoto, na moja kati ya changamoto ambayo our Jokers family inawakumba ni kuhusiana na sometimes wasanii wa Bongo Flava in general wanawachukulia poa sana hawa madancers.
Of course. Family. Na kuwadharau. Mimi natamani kufahamu wanawachukulia poa katika namna ipi?
Yes.
Kuwadharau katika namna ipi? Pengine labda hawawalipi wakishafanya challenges zao, hawapi thamani ambayo wanatakiwa kupata. Yaani wanawadharau kivipi?
Au ndio ile wanaichukulia kwamba sio mchongo bwana, we dansa, we dance tu bila hata hela wakati mwingine
Ah, dance, dance, dance. Ah, ushavuka huko.
kabisa.
Mimi kwa upande wangu na naamini kwa niaba yetu wote hapa, kitu nitakachokiongea sijawahi kuambia, lakini mnaweza mkakielewa. Let's say tunatoka kwenye tuna plan kwenda kwenye show. Msanii ametuona. Yeye sio sisi tulomfuata. Kwa amependa kitu ambacho tunafanya nini? Tunakifanya. Anaamini akisimama kwenye stage, sisi tutakuwa nyuma yake, tuna nguvu, the same energy ambayo yeye ametuaminia, ndio maana ametuita, si ndivyo? Muda naotumia kutoka hapa kuitafuta Mwanza, nifike nipumzike siku moja, niende sound check nifanye show kesho yake au usiku wake, hiyo nguvu binadamu yote hana. Sasa wewe utapandishwa basi, alafu kuna baadhi ya watu ambao hawana hata sababu watakula nyoya. Alafu nataka akifika tu anasimama zake, nataka anagusa gusa vitu kutoka hapo begi lake kama kawaida.
DJ
Alafu wewe ambao unasimama pale nyuma pale unalindima nyimbo 20, 30, 60. Yaani kuna muda hata koli inakauka, lakini ndio upo kazini, no way utafanyaje? Na ukitoka pale umechoka, kuna muda maji upati kwa wakati, inabidi ukatafuta tena maji, usafiri tena unakusumbua, hujafika hotelini, unatoka hapo unaweza unaenda Mwanza, unakuta labda kiongozi au mtu wa kule, hajui mnafikia wapi, mnalala wapi, mnafika ndio mnaanza kutafuta vyumba. Imagine.
kwenye kuchukuliwa poa madansa hii imeenda mbali sana mpaka na hiyo level. Sasa nataka nijue sasa, inategemea mko wangapi. Unajua issue ya ndege pia sio mchezo. Mko wangapi? Kama mnakuwa wengi, unajua kuna anajua madansa mko wengi hivi. Tuseme nani Jux anahitaji wote hawa. Haizi anaweza kupandisha ndege wote hawa.
Kwa nini nahitaji watu wote hao?
Unaweza kachukua watu wawili na akawapa mwewe fresh wakaenda.
Hiyo ni show tunaenda kufanya, hatuendi kufanya mashindano. Ndio maana kuna watu wengine wana perform na mtu mmoja, kuna mwingine ana perform peke yake, kwa sababu ile ni ila ni ngumu sana kuna msanii kwenye video kawa peke yake. Mwanzo mwisho.
Sawa. Mchaga, umemsikia ndugu yetu Montana pale.
Ah, kasema ya moyoni.
Ehe, lakini kweli kwa sababu wakati mwingine kama DJ ambaye yeye anaenda tu na anapanga playlist pale watu wanacheza na wao wanatumia nguvu, na again it's talent, tuna respect mtu anachokifanya. Kwa nini usivalue kwamba na yeye umpandishe mwewe? Yani what's a big deal?
Kabisa.
Mpandishe mwewe.
Kila mtu anatakiwa kupewa value katika kile ambacho anakifanya, haijalishi ni DJ, haijalishi ni nani.
Yes.
Kama ni dancer sawa, mtie mwewe. Lakini sema wasanii wanaona budget.
Lakini na nini? Budget nini sasa si
Nimtie labda una dancers 10. Dancer zote 10 utie tiketi ya ndege. Sasa hela show yenyewe sio itaishia hapo hapo.
Lakini nadhani labda wanaangalia nani na nani wa kumfanyia hivyo.
Na kumfanyia hivyo kivipi?
Yani kwa mfano leo hii Nyigu anataka, unaweza ukampandisha basi.
Nyigu mbona apandaga basi?
Sawa.
Bana, kwa hiyo wasanii hii pokeeni. DJ anapanda ndege alafu madansa anakula. Tunakata ramani hapa. Costa tuna
Mfano mdogo. Umeona kipindi wewe unapanda Costa, unatangulia kufika. Bado unafika, haupati vyumba kwa wakati, haujui utakula nini, bado hela ya kula njiani labda kutoka hapa labda kuitafuta Bukoba. Msanii anaweza kumpa bana kila mtu shike 20,000 ya kula. Wewe binafsi unaweza?
sitoweza.
Kwa nini uweze?
Kwa sababu mimi kwangu mimi nishajiwekea msimamo fulani ambayo sio rahisi kunichukua poa.
Ukimkatalia mtu atakuwa anaona kiburi.
Kwa hiyo Tayari kuonekana viburi, muendelee kuwa chini.
We okay.
Tunaishije?
Tunaishi wakati wa Mungu ni wakati, that's all.
Bado tunatofautiana wanangu.
Hata bro, kwa mfano bro tu Diamond kaanza muziki 2009 kama sikosei. Akaja kuita 2000 na ngapi? Na 19, kitu kama hicho, baada ya miaka 10 katikati ilipita. Sawa, akwenda viral. Ndio watu walikuja kwamba kumbe ndio yuko hivi. Watu wakaanza kumwamini pale. Lakini baada ya hapa hakukata tamaa, aliendelea. Wengine walikuwa wanampinga, uongo kweli? Nani ambaye hajui? Lakini alisimama kwenye msimamo, kila kitu kinawezekana.
Okay, sawa, nataka tutaongea mengi sana, lakini mwisho wa siku nimependa hilo jibu lenu kwamba nyie fresh tu. Wawafanyie hizo nini, haina noma.
Asili sisi tuko sawa. Yaani sisi hata kwenye stage tunashuka.
Yaani fanya
Sio mimi tu nifanyie, hata ukimfanyia huyu hapa ndugu yangu. Najua nakulaje na alaje, hali ya kwao mimi ndo naijua. Ukimdharau eti kisa huyu sio kiongozi, mimi siwezi kuchukulia poa. Mimi nakukataa hata mimi. Na isha kweli ishatokea, hata wanajua.
msanii mlimkataa.
Sio mara moja, sio mara mbili.
Nani? Hizo za nani zinakuwa sio kwenye fresh hapa au mmeshaikana sawa na huyo jamaa?
Tuko sawa, lakini akinipigia sawa, asiponipigia sawa, as long as mimi nafanya kile ambacho moyo wangu unapenda na timu yangu tunakubaliana, all in all tunaua na tunapata mashavu mengine. Yes.
Sawa. Tunaenda mwisho mwishoni. Madansa Billnass, mikono nione. Mko ngapi?
Mwachie bana director yule kule naye dancer Billnass.
Wanenga. Billnass pia. Okay, na Jux. Wa Jux pia. Unajua kwa nini nauliza nini? Nyinyi bana wapo hongera bana. Wale jamaa ni wazito kichizi kucheza wale. Hivi tuanze kwa Nenga. Nani wa Nenga? Nenga hapa. Bana yule jamaa tuliwezaje kumswitch akawa na dance?
Unajua sometimes ni vibe tu kwenye stage, akigeuka nyuma naona kuna style fulani mbona nyepesi afu nazishindwa.
Sio kitu rahisi.
Kwa hiyo next time hata yeye mwenyewe lazima atajitahidi tu. Au
Unajua kwa na rap sana ile. Ilikuwaje akawatafuta nyie basi bwana, ndugu zangu tufanyeni kazi. Hebu tu switch kidogo kwa sababu mapiano ndo ziko hot. Hebu twendeni hivi.
so,
Ya ilikuwaje mkaweza kuswitch, yani kwamba akawatafuta bana, ndugu zangu tufanyeni hichi kitu. Kwa sababu naona kama sijielewi kwenye stage, amapiano ndo zinaenda hot sasa hivi, inabidi nipate backup hivi. Ilikuwaje akawapata nyie?
nakumbuka issue, ujue mara nyingi hazitokagi tu kwamba yani ni kiongozi napitia kwake. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa kipindi kuna show Wasafi Festival nataka kuanza, and then kuna show ya Full Moon Party ya Jux. Kwa hiyo msanii alimcheki Montana akamwambia bwana nataka watu kadhaa kwa ajili ya festival. No, kwanza before hapo kulikuwa na ile nyimbo yake Poo ilitokaga. Then akatokaga video. Kwa since hapo ndo kama mwanzo wa kufanya kazi na kumwamini. Tena after challenge sasa ya maokoto ndo alikuja kummaliza kabisa, kwa sababu ndo challenge ambayo ilienda sana. Choreographer kiongozi hapa. Kwa hiyo kwa nguvu ya kiongozi pia nayo pia imesaidia kidogo since hapo. Ndio kana mwendelezo kwa after festival back to back back to back na wakawa tuendelea kufanya kazi. Anapiga vibe.
Hivyo hivyo mzito mzito.
Sasa utafanyaje? Mwanzo ilikuwa ni ngumu, lakini tukutana wenyewe sometimes, bwana hii ipoje? Unamuelekeza hivyo hivyo, kwa sababu tunatofautiana. Yeye anaimba, mimi nacheza. Kwa hiyo sasa haiwezi kwamba eti afanye perfect kama anavyofanya mimi. Kwa hiyo unamfundisha at least, unaona bwana ana idea, okay. Bwana wewe cheza hivi. Imadi tu isiwe tofauti sana lakini tuendane. Yeah.
Sawa, kwa Jux ilikuwaje? Brother naye kajipata kutoka kwenye kuimba ile mpaka sasa hivi mapiano na anafiti poa, siku hizi ananyosha. Ilikuwaje?
Sisi tulikutana naye vipi? Mimi nahisi sijui nakumbuka.
Sasa hivi unajua ndo amekuja amapiano zimekuja hivi karibuni. Nataka nijue muda wa amapiano zina hit. Akawaza kwamba yes, ni watafute washikaji nifanye nao kitu. Muda wa mapiano siwezi kukaa mwenyewe, unajua zile peke yake.
Issue ilikuwa hivi. Tunaendaga kufanya challenge yake yeye na nyumba yake na bro Diamond. Tuvumalizaga pale, alikuwa gashani onaga kabla kuna nyimbo zake zile mapepe ya nini. Ivan alikuwa ananitumiaga sana kipindi kile. Kwa hiyo nikakutanaga na Jux kule. Kwa hiyo akawa akiniona ananikubali ila hajui niko wapi. Kwa hiyo muda ulivyozidi kwenda akanitambua, akajua anapatikana wapi. Siku moja akanitafuta Yanga Day ndio akawa mara kwanza kufanya naye kazi. Nakumbuka siku watu walikuwa kama watu 50 sio watu 100. Watu walikuwa wengi, afu siku hiyo nasi mimi nilikuwa na issue nyingine ya kufanya. Kwa hiyo watu wakawa wamefika mazoezini, alafu paka muda unazidi kwenda watu wengi walikuwa bado kuna vitu hawajaviweka sawa au havijaeleweka.
Ilikuwa saa 6 usiku akaniambia kwa hiyo nifanyaje? Nikamwambia usiwaruhusu, mimi nakuja. Mimi ndani ya dakika 10 tu naamini watu watakuwa washafanya nini? Kwa hiyo tangu siku ile ndo mpaka leo nikaanza kufanya naye. Yes.
Sasa mbali na Jux na Billnass kuna watu ambao wanafanya na wasanii wengine hapa. Kuna wengine wasanii gani?
Yaani si msanii yote anayekuja mbele yetu, sio Whozu, sio Billnass, sio Jinako.
Yote tu tunafanya naye.
Yaani kila mtu ana participate katika nafasi yake. Yes.
Sawa. Maproducer wao wanakwambia sisi bana bila kiasi hichi hatufanyi kazi. Director pia wanafanya hivyo hivyo. Video Vixen nao pia wanakuwaga na vigezo vyao. Leo nyie madansa mniambie bila kiasi gani hamfanyi nao kazi? Kwa hii crew yenu hapa.
It depend. It depend. Pia ni kazi ya nani? Kwa
Angalia majina. Akija Kayumba hapa, Kayumba wewe kweli wewe tunakuona hivi. Simba tumnyosheni wewe.
Simba mwenyewe akishakupa hiyo challenge, anajua kabisa lazima akupe hela. Na atakupa hela ambayo wewe huwezi tena kumsumbua. Hiyo inakuwa iko wazi kabisa. Sijui unanielewa. Akija msanii wa level yetu atakwambia naye, bwana uncle bro, naomba tusaidiane. Huwezi kumkataa kwa sababu huwezi kujua kesho yake pia itakuwaje. That is it.
Hofu yenu iko wapi? Ni kitu gani ambacho mnaogopa ambacho mnahisi seti yenu hii yote ama crew yenu yote mkikifanya kitaharibu kabisa? Hofu yenu iko wapi? Mnaogopa nini msifanye kitu gani hivyo?
Kufanya kitu ambacho hata jamii haitapendezwa nacho. Yes. Hapo tu.
Sasa kingine pia nahisi kama hawa jamaa walikuwa wajanja sana, wakasanuka, tusiwaweke tutagombana. Hamna peace humu yani. Ni kwamba zikiwepo tutagombana sana. Montana peace ziwepo, changamsha.
Pisi zilikuwepo. Hao tulikuwaga watu wangapi? No, walikuwaga watu 23. Kulikuwa kuna wasichana karibia 10 na wengine wote wavulana.
Sio wavumilivu nini?
Lakini kabla ya hapo ilikuwa miaka kama miaka 4 nyuma nikawaambiaga, mimi na watoto tuna miaka 7. Tuna miaka 7 mimi na. Nikawaambiaga viongozi, nikamwambia umeona hili kundi? Hawa wasichana ipo siku halitokuwepo tena. Wengi hawakunielewa. Lakini dakika ya mwisho kila mtu alikuja akaamini, kama unavyotuona hapa mani ya. Yaani huku Whozu, huku nani? Yaani kucheka, yaani usura mbuzi kucheka beberu ndio ilikuwepo hapa.
Issue ni kwamba sio wavumilivu inawezekana.
Yes, lakini pia wanapenda mafanikio.
Kwa haraka zaidi.
Na haijawahi kuwa rahisi hivyo. Aidha utumike kwa njia nyingine kabisa.
Njia zingine unajua wewe.
Inawezekana ukatumia kama video vixen lakini sio kucheza.
Sawa. Yo bana, nimeenjoy sana kupiga story na wanangu, imekuwa poa sana. Sasa hivi kwa sababu najua wengine hawajapata time ya kuongea, sasa nataka leo wajitambulishe wote, naanzia hapa. Jina lako tu yani tunafu nasema. Nani?
Naitwa Jamali Simba.
Jamali Simba.
Eh, Jami Lion jina la usanii.
No. Unaimba? Ama au ni dance?
Mi nafanya vitu vingi. Yaani mi ni msanii, naweza nikaimba, naweza nikaigiza, pia nacheza. Basi unaona kama
Umeona huyu katokea hivi. Mwingine. Huyu mimi namfahamu kwa jina la Ruga, si? Vipi sasa?
Ah, kama kawaida.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Ruga tunatumia hilo ama kuna lingine?
Ah, kuna lingine pia.
Nani tuangalie kule tuambie.
Ah, naitwa Claudia Yakuze kwa jina la kisanii naojulikana kwa wanangu kabisa. Naitwa Mawanda. Ya mtu mkubwa, wanaelewa.
Bana tusogee hapa pia nani?
Kwa jina mimi naitwa Fred Robinson, ila kwa jina la usanii wengi wanajua kwa Lakazeti au Laka.
Nilikuwa nataka niseme tu ndio mfupi peke yako, kumbe wako wengine hapa. Mzee wangu nani hapa?
Bwana, mimi naitwa Samson George Charles, ila jina la usanii naenda kama Gocha Bina. Yeah.
Chabina, wako wengi sana. Mwanangu.
Bwana, naitwa Kelvin John lakini nafahamika kama Daddy K au Kivan. Yeah.
Cha kiblisha watoto wazuri sijui. Mzee wangu hapa vipi?
Bana, mimi naitwa Mohamed Focus, ila jina la usanii Mudadi.
Okay, sawa. List yetu ndefu, ndefu. Mzee wangu nani?
Ya, kwa majina naitwa Ismail Amadi, kwa majina ya kisanii natumia kama Mile King au Badi Paka Mweusi.
Majina fulani hivi. Mzee wangu hapa.
Bwana, mimi naitwa Chesam Venance Kalinga, ila mitandaoni natumia Superboy Chesam.
Rema, kila muonekano fulani hivi cha Kirema. Mkongo vipi hapa?
Kama kawaida. Shwari kabisa.
Nani wakuita?
Bwana, mimi naitwa Geoffrey Daniel. Kwa jina la usanii naitwa Man Kapi. Kapi.
Okay.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Gordon Michael almaarufu as G.
Au kapiga kiofisa fulani hivi. Njoo ndugu yangu bana.
Mimi kwa majina naitwa Abdallah Ngombe. Dalali yani.
Huyu jamaa amenikumbusha 2007 tuambia nenda kanisani kavae manguo fulani hivi ndio kuna vaisho gaya bana.
Hamna hapa wale ukitaka kuwa ukijisajili na nini Simba sijui ndo wanakuaga na vaga hivi.
Mimi Simba tena.
Wale wa Simba wale wanaosajiligi watu.
Changanya naye bana. Fresh. Hey, mzee wangu hapo.
Mimi kwa majina naitwa Patrick Lay, jina la mitandaoni naitwa Duchu.
Utamezani mwishoni? Brother hapo huyu ndo father.
Kwa majina naitwa Abduli Kasimu Mlangwa almaarufu kama Ghosti. Tumbaya.
Na maliza.
Kuna Mnyamwezi mmoja ambaye anatisha sana zile clip ukiziona mtandaoni, basi yule jamaa ndo anazishuti yeye mwenyewe. Na ndipo hapo sasa hivi Rama Private amekaa pale pale juu ambako huwa wanapata hiyo shot ambayo tunaiona hapa. Mwanangu njoo bana tukupe maua yako. Shot hiyo bana.
Safi yani.
Maua mengi sana kwake.
Shukrani sana.
Oe. We ndo mbali na wao kuja na seti yao hii. Wewe ndo uliwaza kwamba lazima tupande pale tupate kitu kizuri.
Hapana, yani ili wazo alikuja nalo kiongozi pia kaka yetu. Alikuja akapangalia. Siku ya kwanza tulikuwa tunashuti tu kawaida kwa hapo mbele. Lakini tulivyokaa hivi kwa sababu na maua yani marefu au tumeyapunguza. Lakini akafikiria akasema hebu tukikaa pale juu itakuwaje? Ndio kitu
Kwa hiyo crew nzima ilikuwa na wewe ndo mtu wa kushoot, yani kwamba unajua vipi ni mtaalamu kumzidi Private pale.
sijajua, lakini brother aliniamini pia. Sio kwamba hapa ndo tumeanza. Toka tulipokuwa huko sehemu nyingine nilikuwa na shoot pia.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Shukrani sana.
Okay, mwingine pia na nimeambiwa wakati tunapiga story Montana aliniambia bana hapa ni kwa mshikaji wenu ambaye pia ndo manager nini kitu kama hicho.
No, director wetu hapo ndo kwao.
Ndo huyu jamaa huyu.
Ni huyu huyu, yani akitoka pale tunampigia simu mpaka rangi nyekundu. Kwa hiyo tunamtumia hela, ananunua makopo tu mpaka tukifika hapa.
Bana rudi tena. Kumbe jamaa ametisha vitu vingi sana kuruhusu maskani nini wanao waweze kupata kitu ambacho
Tunaishi na wazazi wapo huku.
wazazi wapo.
Wazazi
Wazazi wake.
Wazazi yes, walilizia. Wake Yesu ndio wetu sisi. Ndo wazazi wetu wamelizia sisi kushutia hapa.
pia.
Ilikuwa rahisi na ngumu kiasi gani kuwashawishi kufanya hivi? Unajua tena mama zetu hawa tena noma.
Mwanzo kweli lazima uwe na ugumu, lakini kwamba sio kwamba tulivyokuja hapa nilikuwa pia sichezi, hapana. Ila tuliwaelekeza kutokana na huko maeneo ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi yalikuwa ya kiserikali kidogo, kwa hiyo changamoto ilikuwa mambo yao mengine. Pia tukaja hapa ndo baza alivyofikiria akapaona hapa, tukaanza wanne tu, yani tulianza kushoot.
Ni mimi nimewaelewa vizuri kabisa. Kuna mtu nimesahau?
Wapo. Kuna apart from mimi kuna kiongozi mwenzangu.
Ndo nisaidie wewe.
Baada ya kuna kundi lilinizinguaga nikaachana nalo nikasema sitaki tena watu. Kiongozi akanitafutia watu wengine. Nikawakataa akanilazimisha. Yule pale yule kiongozi.
Kiongozi njoo bana.
Makofi yake kidogo, tumpe ubuyu.
Makofi yake.
Tumpe ubuyu.
Kiongozi.
Pashie moto ubuyu.
Kijana mdogo. Inakuwaje?
Fresh kaka.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Romanus au kwa majina mengine ya kiusanii wananiita Romao 316.
Wewe pia ni dancer?
Yes, basi.
Umejeka mbali sasa ama ndo hujakaa kilevel yao?
Amna. Yeah.
Sasa unaenjoy vipi kufanya kazi na washikaji hapa?
Ah, yani ni familia. Tuna miaka mingi sana. Tunagombana, lakini unajua wanaume sisi wanaume waga kila kitu kinaisha kiume. Tunamaliza kiume.
Hongera sana, hongera sana. Eh bana Montana.
Bado mwingine meneja wetu wa kundi.
Bado mwingine? Huyu ndo kapendeza kuzidi wote.
Sasa umeona meneja?
Baba.
Haujaelewa.
Sio kuzidi wote, yani mimi na yeye ndo tumeswitch yani ile. Nakwaje?
Fresh tu. Kikazi tukitoka mwenyewe anaelewa muziki yetu.
Naelewa.
Funika.
Okay, sawa. Mzee wangu hongera kwa kuongoza hii crew ambayo mpaka leo imefanya sisi refresh tuje hapa. Kitu poa sana, hongera.
Shukrani sana.
Majina yako?
Majina yangu naitwa Halifa Mjaka, kwa majina mengine naitwa Mjaka the Best. Yeah.
Kuamini kwa dancers wewe kwako imekuwa rahisi kiasi gani? Unajua watu wengi wanaona kama niwekeza kwamba kwa kufanya kazi na madancer na utafutie michongo, mbona kama hivyo. Wewe imekuwaje kwako?
Napenda talent. Napenda talent, alafu napenda kuishi na watu ambao wanajituma na wanajiongeza kwenye kipato.
Yeah, mimi ni mfuasi na watu vijana ambao wanaamini kile wanachokifanya. Yeah, ndio maana imekuwa rahisi sana.
Sasa mimi nakupa hii ni homework ambayo nataka itokee. Yaani itokee siku moja hapa tukiangalia ile video zenu ambazo mna dance hapa, washikaji wana dance, basi kuna matangazo hapo. Yaani kama sio na nani nakaa hapa, kama sisi kwetu tuko na Vodacom, tuko na Parimatch, tuko na Showmax, yaani wakae hapa mabango yao kwamba waje hapa. Tuwatafutie watu waweze kuishi.
Soon as possible, yani hiyo kitu ni ipo tayari na inafanya kazi kwa sababu sasa hivi tupo tunafanya kazi na ya vitu vingi vinakuja. Okay, bado haijakuwa official lakini umeona.
Hapo nitaona mimi tu.
Kwa hiyo ndo maana niko hapa.
Basi.
Ndo maana nipo hapa.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.